No pale kwa huko pale maisha yako bro. Na kila kitu tu wajifunza bro. Jikazo itie mwakili. Na usibakilie tu kuna uko na wazi yako. Uanze pasi yako action. Juu mwaima siku tuko tunendako. Kama uko naangalia siku ziko zinaenda ukikucha bro, siku inapita haitarudia tena. Mais lakini kisi uko pale vile kila kitu tunajifunza immediately unafanya action na pasi yako action pale, ile itakuwa inakusaidia. Nyingine kitu kwa naanza jikisemea maneno ya mzuri kila saa mwakili yako pale, unawaza kitu, unaweza kupiga pompage bro, shuka mwanga ile di pompage pale, shimama, endelea mbyako. Me usisahau kila kitu toko ajifunza, ukikosa ipasea kwa action inavapere inapoteaka. Me kama unajifunza tu nabakia tu mtu wa kusema, mtu wa mathéories woko connaisseur uko ça va, unajua siku zinaenda unabakia pale gisi huko na be balipita be banafanya action pale vile banaendelea kufaulu. Nasikia niko ajifunza sana ku maactivités ziko mwe masiku bro, nishakiona kitu tu kimoja tuko nayo ni moment présent, na kitu cha maana sana ni kujilancer. Kile kitu tunapenda fa wewe unajilancer tu, ukuwa unajua ukuwa ujue mafu unajilancer. Kama unapenda uanze sema ukamera, unaanza sema ukamera, bikuwe vinasikilikana bisikilikane mafu, wewe ushajilancer. Kipari ya kubakia tu mawazo huko unawaza gisi utakuwa bon, gisi utafahamu bro, na muda napita vile juu. Acha nikwambie kweli, na usome vitabu yote hapa chini ya juu, Na uende kuma séminaire za hapa chini ya jua, utwale formation zote za hapa chini ya jua bro. Kama wewe passe action, kama hauko tayari kuviapply ile saa pale vile hakuna kitu. Kama ulijifunza lugha, kama hauko tayari kwanza isema na mtu mweko étranger, mtu mwajue ile lugha, kwanza ongea, unabakia nayo mwakili yako, unabakia na mathéories bro, hakuna kitu itabadilika. Pratique ndio kitu moja ya maana sana bro, unatia pratique basi immediately bro, juu muda kisi una muda iko enda faster bro, ifo nakuwa na ile hekima kwanza, angalia kitu gani mimi najua, acha nitie hata mawazo yako ya akili yako uko nayo bro, ukiapply kwa vile vyote unajua bro, utafaulu maisha yako. Hii nakwambia na mira irasire 100%. Kama au apply vile vyote unajua, kama uvi apply bro, usikie lia hapa mbele bro, usikie laumu watu, acha kulaumu watu, vile vile unajua ni msaada wako. Hii mimi nakwambia for good na ni fact, bikuwe vinakuletea pourcentage ya kidogo, bikuwe binakuletea pourcentage ya mingi bro, kile kitu kifanye, kile kitu tu unajua kifanye. Ukiona mtu mwingine mwanajua activité kwa pendo jilancer hapo, mfuate umuulize ule mtu njo unafanya ya activité juu na mimi nijue kisi na mimi ndajilancer na mimi nijue kisi ya kwanza ifanye, njo bisi viko leo muda mais ujue nothing is new here on earth, hakuna kitu kipya hapa kudunia. Kila kitu mtu anajua kiapprendre na ashakiapprendre na kiapply. Kuapply njo dawa yote ya maisha yetu, unasikia? Kuapply bro, hiyo mimi nakwambia kuapply vitu kumwa kama acha sasa huko unakuwa na ile idée, sio unapenda ufanye, usikuwa nakimbilia ma muziki, usikimbilie kwanza ma video, we apply kwanza ile idée, shuke jifunza nyuma. So tako ukishindwa utaelewa ndio nifaa makosa, ukiréussir utasema ndio I made it. Ndio maisha tunaisha amo kwa siku za leo. Ile tunakukumbusha jikaze, kile kitu kyote kinataka kifanye pale saa hii, kwa hii moment présent. Unasikia? Kwa hii moment présent jikaze ukifanye, tuna changement for good, for good, for good, for good. Narudilia for good, tuna changement. Mais ukuwa apenda mpaka siku utakuwa meilleur mwa kile kitu, utakuwa inspecteur, spectateur kama specta, kama président, kama directeur, bro, hakuna kitu tafaaka. Hiyo mimi nakwambia for good. Unasikia? Passe action, apply kile kitu kyote kinajua, kyote kinajua. Kama unajua ni lugha, apply. Kama shakuwa na anglais, unaanza ongea kidogo kidogo, eh? You start to talk small small and all people is going to listen you, is going to understand what you say, eh? Is going to hear what you say. Unasikia? Njoo ile. Kama unajua anglais, piga piga tu, budogo budogo na budoko doko.
Unasikia? Ile nayo inaenda na kusaidia maisha yako na kila kitu kinakuwa bomba. Unasikia? Me ukichunga ukuwe expert vitu vyote vinataka kufanya, bro, ujue utakuwa limité pale na pale vile ukuwa limité pale, hakuna mtu anatakiwa kutoa pale akufikishe mbitu vikubwa benye wewe unataka kufika ama for good. Narudilie for good bro, unasikia? Maana kitu ya maana sana mdunia ni kuapply kitu yote kunajifunza, eh? Ni kupasia action kwa kile kitu yote kwa waza mwakili yako unakifanya kivale mwili njo tu juu kosa kifaa, hakuna mtu ataminia kama ulikuwa na idea kabambi kama unajua juu kusema ni cheap, ndio wanasema to talk is cheap but to doing is there most people wenye kwenye wanashindwaka. Kuongea ni rahisi, lakini kufanya ni pale kwa watu wa mingi limite na kuwaka. Nasikia? Usikuwe mbali watu wa kuongea, kuwa mtu wa kufanya. Vumi usiongee, me unafanya matendo yako yaongee. Na njoo hili uko unajua kuwa ujue ya maana ni upase action ya maana utajifunzia mule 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 muko napatia mu action. Basi sasa mimi nianza fanya ma video, ndakosa fanya video nisha kuli maujuzi yote niko asikia yote nishiko asikia, kwa hiyo mawazo yote mafikra yote ziko zinakia makili yangu nije wakilia sasa tu hivi niko tu na limite tu hivi, basi bali wale jo bayomi denzele banjo wa kufanya video bakaramu, hapana, jua mimi siwezi fanya, jua nini, jua ni wengine haiko mimi na jua ni haiko sai, Je, Jim Rohn anakuambia wewe unasema aseme oh, napenda nikuwe tajiri. Sasa nakuuliza sasa, siku gani ndio unapenda kuwe tajiri? Mufitire jua nini isikuwe sai? Ndio swali, juu ya nini usianze ishi ile maisha tu unawaza sai? Ndio ile ndio watu tunapenda kila siku ku projeter mufitire, mais futur ni sai. Kesho sasa utakuja kwa tena sai na utafika mwile muda uko nayo pale. Ni kama uko mtu wa kuprocrastinate, acha vile, passe action na kila kitu kitenda kuwa bomba. Mungu atubariki, tukutane tena mwingine ma video ziziko size bwana. Ingia hapa hivi tukutane mwingine ma video zangu bro, ufate, itakusaidia maisha yako na kila kitu kitakuwa bora. Peace.